Tarehe 7 mwezi wa 6 ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa moja ya nyota kutokea hapa nyumbani Tanzania, Vanessa Mdee. Na alikuwa anasherehekea siku ya kuzaliwa kwake siku ya jana ambayo ilikuwa ni Ijumaa tarehe 7.
Kwake, yes.
By the way, imekuwa ni siku nzuri naweza kusema ukiangalia watu ambao wamemwish na vitu vingine kama hivyo, naamini hata yeye vile vile alifurahia siku yake ya jana, au sio?
Yeah, kama kawaida, kama kawaida.
By the way guys, leo tutasameheana kwa sababu sauti yangu kidogo ina sound tofauti, nina matatizo kidogo ya mafua na nini, unaelewa, na kifua nacho kwa mbali kina niandama na vitu vingine kama hivyo, sio?
Viroba hivyo.
So tutasameheana kwa hivyo, najua pengine hii itakuwa sio kama ilivyo kawaida, so I'm so sorry, na nadhani tutapona, nitarejea kama kawaida kazini, au sio?
Pole. Machozi ya simba hayo.
Yeah, kazi lakini inabidi ziendelee hata kama sauti iko sawa, au sio?
Pole bia pori hizo.
Yeah, sasa Jux ameweza amwandikia by the way ujumbe kwenye siku hii ya kuzaliwa.
Yeah.
Ujumbe ambao ni mzuri sana, umepata comments zaidi ya 3291. Naweza kusema hii ni miongoni mwa posti ambayo imepata reaction kubwa katika posti alizowahi kushare Jux kwenye account yake ya Instagram.
Yeah, kwenye kurasa wake. Yeah.
Sasa aliandika kwamba kwanza aliweka picha ya Jux na yeye Vanessa. Nadhani hii ni picha ambayo ilipigwa kipindi kile mwaka jana kwenye birthday ya Jux, kipindi wako pale iliyofanyika Hyatt Regency. Na ameweka hii picha, by the way ni picha moja kali sana, afu akaandika still the one, still baddest chick in the game, Vanessa Mdee, more life queen, Mungu akupe maisha marefu na mafanikio zaidi. Najua ndoto zako kubwa sana na kupenda. You know that. Hashtag money day, hashtag African boy.
Wow, ni ujumbe ambao kiukweli unajua watu wengi walikuwa wanasubiria kuona Jux ataandika nini kuhusu Vanessa kwenye siku hii, ataposti nini. So watu wengi walikuwa attention kusubiria nini ambacho pengine Juma atakiposti, atakiandika kuhusu Vanessa.
Yeah.
Ujumbe wake kiukweli ukiuangalia unaona kabisa kuna upendo upo bado kwa Jux moyoni mwake, bado kuna ile love ipo. Yaani hata kama pengine hawako sawa, lakini bado kuna upendo katikati ya watu wawili upo. Ni ngumu sana mwanangu kuona labda watu wameachana alafu ni muda ambao wala sio mrefu hujapita, muda mfupi tu, lakini bado kuna upendo wanaonyesha, anampost kama hivyo Vanessa ana comments kwenye page za Jux na vitu kama hivyo.
By the way, Vanessa alijibu hii.
Okay, alisemaje?
Akasema, aliweka emoji za kushukuru, akasema asante sana. Sasa jibu tu la Vanessa hii comment yake imepata likes 1819. So unaweza kuona pengine kapo yao ilikuwa inapendwa sana na watu, pengine wana react sana ikitokea wawili hawa wamezungumziana na vitu vingine kama hivyo.
Na issue kama hii ambayo pengine inaendelea sasa hivi, ambapo unaona, unajua sio kitu rahisi sana. Mara nyingi tumezoea kuona watu wakishaachana mtu kumposti na kuandika maneno ambayo pengine ambayo yana hisia ndani yake, yanawavutia wengi na kuonyesha kabisa kwamba kuna, mbali na kwamba wao hawako sawa, lakini bado kuna upendo.
Yeah.
Na ameandika hapo anampenda, akaandika nakupenda, na unajua kwamba nakupenda na unafahamu
Yeah. So hata kama tumeachana hakuna uadui, maisha mengine inabidi yaendelee, bado ni kama marafiki ama washikaji, na tuendelee kushow love, na hiyo ndio inakuwa ina make sense.
hakuna uadui kabisa.
Pengine tuondoe zile dhana ambazo Kiafrika zilijengeka kwamba ukiachana na mpenzi wako basi hata mawasiliano hakuna, hamwezi tena kuwa washikaji. Kuna watu wanaamini eti ukiwasiliana na ex wako nyie mnakuwa kama mjaachana.
Na hiyo ni hiyo ya Vanessa na Jux kama mbinu ya mchezo, yani ni mbinu ya mchezo ambayo pengine sisi pia wanaume tuitumie. Yaani ukiwa na mmeachana na mpenzi wako, msiwe maadui.
Bana.
Mkiwa washikaji kama hivyo, ni rahisi kurudiana. Ni easy sana. Kwa hiyo sio mbinu zangu, nasema ni mbinu za michezo.
Kwa ndo mbinu zako hizo na wewe.
Hizi ni mbinu za michezo yetu kwamba wewe na mpenzi wako mkizinguana, mseke wadui, kweni washikaji kama hivyo.
Wanasema mtoto wa kike haachwi bwana.
Yana unamposti nini vitu kama hivyo.
Kwa sababu unaweza ukamwacha siku ukitaka kurudi na kwa mitihani.
Sasa hapo pengine tegemea
Kwa sababu ya Jux hajawahi kumzungumzia vibaya sehemu yote ile, unajua zile, wala Vanessa.
huwezi kujua labda miezi ijayo wakarudiana tena tukaona mambo yanaendelea.
Nimekujaza nayo kaja kweli kweli, nilikuwa nataka nipime experience yako. Kumbe una experience ya kutosha huko eh?
Ya vipi yani?
Kwenye kuacha alafu unataka urudi tena.
Yani nimesemaje?
Umesemaje?
Nazungumzia hali halisi ilivyo kati ya Vimani na Jux. Walivyokuwa karibu, wanapostiana caption tamu za kupendeza. Hiyo inafanya upendo uzidi kuwepo. Ni rahisi kurudiana mzee.
Anyways, nyinyi mna mtazamo gani kuhusiana na hili? Kwa sababu hii imepata reaction kubwa sana, so nategemea vile vile hata wewe utakuwa na neno la kuzungumza kuhusiana na ujumbe huu wa Jux kwa Vanessa Mdee kwenye siku yake kubwa kabisa, siku ya kuzaliwa. Share hapo kwenye sehemu ya comments and then usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.